Nimeoa bibi yangu na alafu mtoto ni wangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, naenda kutuonya, asema kwamba hawa wote wawili ni maadui zetu. Sio eti Allah subhanahu wa ta'ala hatupendi. Allah anatupenda, ndio maana akatuonya. Inatakikana ya kwamba kila ambaye kwamba ameikumbatia la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah ayajue haya kwamba bibi yake ni adui yake na watoto pia watakuwa adui yake. Kwa nini? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura nyingine kwamba ya ayyuhallazina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, na hakuna mtu mwingine ambaye kwamba ameamini, ni mimi na wewe ambaye kwamba tuko hapa mbele yetu. Anatuambia kwamba nyinyi ambao kwamba mmeamini, msisiwashughulishe sana mali zenu na watoto wenu mkamsahau kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni aya ya pili ambayo iko sura tofauti tofauti. Kuna sura nyingine inasema ya kwamba itafikia wakati ya kwamba wa idha almaru min akhi wa ummi wa abi wa sahibati wa bani likulli imrin yawma idhi sha'nu yughni. Kwa hivyo hizi sura mbili zinakuja kuingiliana hapa, ya kuwa bibi ni adui na mtoto ni adui na baba naye pia atakuwa ni adui hivi, ya kwamba itafikia wakati ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amelipuliza baragumu ya kwamba ndio wakati kila mmoja kuna kitu ambacho kwamba kinamshughulisha, huyo anakimbia huku na huyo anakimbia huku. Hapa ndio kwamba utatokezea uadui wa baina ya baba na mtoto na mama na bwana wake. Huyu baba amemwoa huyu mama, lakini huyu mama ameishi katika maisha ambayo kwamba hayuko katika dini. Huyu mtoto amezaliwa, wanajiita Waislamu, mama Muislamu, baba Muislamu, lakini mtoto yuko nje ya katika malezi ya Kiislamu. Ndio anatuambia kwamba faidha almaru min akhi wa ummihi wa abi wa saibatihi wa bani likulli mri'in yawma idhi sha'nu yughni. Baba atamkimbia mtoto wake wakati huo, atamkimbia vipi? Atakimbia, atakuwa anatoka huku anakimbia hivi, anafika kule mtoto wake anakuja hivi, anasimama, anamwangalia, anaona yule ni mwanangu. Leo ni siku kali, wacha nikate niende hivi. Akiniona yule kwenye kisimamo huko ataenda kunishtaki mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtoto naye anatoka huko anakimbia huko, anafika huko anamuona baba yake. Baba naye anamuona kule mtoto anasema wacha nikimbie huyo. Akienda kusimama pale mbele ya Allah atanshitaki ya kuwa ameniacha, akunipatia elimu yote katika dini ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, tuwe na mazingatio ya kwamba hii nyumba si ya mchezo, na tuwe na ufahamu ya kwamba hii nyumba imeletwa hapa, basi kwa kila Muislamu ajue ya kwamba hii nyumba inahitaji watu, na hii nyumba imeletwa hapa isiwe ya kwamba ni nyumba ambayo kwamba kila mmoja anayepita apige picha itaenda kuwashtaki na siku ya Kiyama itawakimbia kama ninyi mnavyokimbia. Tuombe Mwenyezi Mungu atudumishe katika imani ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, ni raha sana kuitwa Muislamu, ni raha sana kuitwa Muislamu, na ni raha sana ukiwa utakuwa Muislamu na unausoma Uislamu, ujue Uislamu ni nini. Ewe mama wa Kiislamu, yazingatie yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyaleta katika ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuambia kwamba wanawake wakiyatekeleza mambo manne basi wataingia katika pepo bila hesabu. Sasa ni wewe mama uje upige goti hapa, hata kama mwalimu unamwona ni kijana, uyajue yale manne ni yapi, sitaki kuyaongelea hapo, uyajue yale manne ambayo yatanifanya mimi kwa mume wangu kuyatekeleza na Allah aniridhie ili nikaingie peponi, ni yapi yatapatikana katika ndani ya hili jengo. Na wewe mtoto ambaye kwamba wa Kiislamu, mchezo katika maisha yako ujue unapoteza katika nafasi yako kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mama zangu, Mama Fatuma siku moja alimkosea bwanake ambaye kwamba ni Sayyidina Ali radhiallahu anhu, alimkosea Sayyidina Ali akawa na hasira sana. Alipoona vile ya kwamba Sayyidina Ali amekasirika, alimuomba msamaha mara 70, lakini hakusamehewa na Sayyidina Ali. Je, huyu Mama Fatuma ni lipi ambapo kwamba alikuwa ameliongea kwa bwana wake? Uchungeni ulimi kwa mabwana zenu. Alipoongea, alipomwomba msamaha mara ya 71 hakusamehewa. Akaomba mara ya 72, Ali akatambua akasema, nimekusamehe mke wangu. Lakini Sayyidatuna Fatima akamuuliza mume wake, umenisamehe kweli? Akamwambia nimekusamehe. Akamwambia nataka kujua kwa umenisamehe kweli, nisamehe yangu hapa akhera, hapa duniani na kesho akhera pia unisamehe. Akamwambia bibi yangu nimekusamehe. Lakini Mama Fatuma hakuwa na raha. Mbona nimemwomba msamaha mara 72 ndio akaitikia msamaha wangu, ndio akasema nimemsamehe. Wacha nikimbie mpaka kwa baba yangu ambaye kwamba ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kumuuliza ya kwamba baba yangu, nimemkosea mume wangu, lakini nimemwomba msamaha mara 70 hakunisamehe, lakini mara 72 ndio akanisamehe. Je, nimesamehewa? Akamwambia basi jua mwanangu, ikiwa bwana wako amekusamehe basi pia Mungu amekusamehe. Kwa maana radhi za wanaume ni radhi ambazo kwamba Allah anazijua. Ndio unaona Bwana Mtume anasema angekuwa amepewa ruhusa ya kuwaamrisha wanawake, basi angewaruhusu wawasujudie waume zao. Ijue thamani kwamba kwanza ya wanawako, ijue thamani. Na ukiyajua haya basi, mamangu, kwa nini naongea kina mama sana? Nyinyi ndio kielelezo chema katika jamii. Nyinyi ndio ambao kwamba mnabaki na wale ambao kwamba wako nyumbani. Wale ambao kwamba wamebakia nyumbani wanawaangalia nyinyi vile ambavyo kwamba mtawasukuma. Ndugu zangu, sitaki kuwa mrefu sana. Man huwa Sayyidina Umar? Ni nani huyu bwana ambaye kwamba anaitwa Sayyidina Umar, ambaye kwamba ni bwana mpaka sasa hii majengo yakijengwa anatajwa kwamba ni Sayyidina Umar? Kwani nani Yusuf ana jina lake, mbona hakuandika Yusuf pale? Inafaa kila mmoja azingatie kwa nini hili jina limewekwa hapa. Si jina la mtu kama mimi na Yusuf na mwingineo, ni jina ambalo kwamba limekuzwa na imani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likajazwa mahaba kwanza ya kumpenda Mungu na likajazwa upendo ya kukaa na majirani vizuri. Sayyidina Umar, hawa ni mabwana ambao kwamba kabla ya Uislamu walikuwa matajiri katika mji wa Maka. Walikuwa ni mabwana ambao kwamba wanamiliki mali, wakiwemo na wakina Abubakar bin Siddiq, wakiwemo na wengineo katika wale khulafa urashidun, katika wale makhulafa wanne wakubwa ambao kwamba ni wa makhalifa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao kwamba walikuwa ni viongozi wanaosimamia Uislamu, na kila khalifa kaeka msingi wake. Kuna Abubakar kaeka msingi wake, kuna Sayyidina Uthman kaeka msingi wake, kuna Sayyidina Umar kaeka msingi wake, na kuna Sayyidina Ali radhiallahu anhum akaweka msingi wake. Kama sikosei, Sayyidina Umar alikuwa ni bwana ambaye kwamba ana wivu mno. Wakati mmoja alikuwa akitoka akienda katika msikiti, bibi yake ndiye wa kwanza anatangulia anaenda msikitini. Sayyidina Umar bibi yake alikuwa mzuri mno, alikuwa mzuri mno ya kwamba alikuwa hataki hata yule bibi yake kutoka nje ya boma yake kumruhusu aende katika msikiti. Basi siku moja alimkataza bibi yake asiende katika msikiti.
Lakini bibi alienda msikitini, alipoenda akarudi, Sayyidina Umar alitafuta njia ya kuwakataze, lakini hakuweza. Katika swala ambayo kwamba nilikuwa ya asubuhi na swala ya Isha ni swala ambazo kwamba kulikuwa na kiza mno. Sayyidina Umar siku moja akamka yeye wa kwanza, bibi yake alikuwa akiamka wa kwanza, lakini akamka yeye wa kwanza akatangulia, akaenda kukaa katika njia ambayo kwamba bibi yake anapita anaenda msikitini. Si makosa bibi kwenda msikitini, lakini sasa alikuwa na wivu mno, bibi yake ni mzuri. Je, akatoka huko watu wakamtamani? Na hiyo ni jambo muhimu sana kwa mtu kwa wivu na bibi yake na bibi kwa wivu na bwana yake. Akaenda kuvaa manguo meupe akasimama katikati ya njia. Bibi anaenda msikitini, nako kuna mtu mweupe anakuja huko amenyanyua mikono. Bibi ya Sayyidina Umar akatoka mbio akarudi nyumbani huko analia. Bwana yake alipokuja alimuuliza, kuna nini sasa, kuna nini bibi yangu? Akamwambia, bwana yangu, leo nimeona kitu cha ajabu ambacho kila siku sijawaona. Akasema, leo nimetokezewa na kitu ambacho kwamba sijawahi kiona. Basi pale pale akachukua fursa akamwambia, je, unaweza tena kesho ukaenda kuswali msikitini? Akamwambia, hata ikitokea nafasi siwezi enda, nitaswali nyumbani. Hapo ndio ilitokezea ruhusa ya kwamba mabibi waswali ndani ya nyumba zao ni bora mno kuliko mwanamume aende zake msikitini. Pia ni bora kuliko mwanamume kuswali ndani ya nyumba, si bora. Lakini bibi aswali ndani ya nyumba ili adumishe, akimaliza kazi zake adumishe swala ndani ya nyumba yake. Ndugu zangu Waislamu, huu Uislamu nashangaa ikiwa watu eti watakuwa wamesimama wanaongelea Uislamu. Kuna mashangao makubwa sana ikiwa eti watu watasimama waongelee Uislamu, wakati Bwana Mtume alikuwa katika kiwanja cha Arafa, ameshatoa habari ya kwamba Uislamu huu umekwisha kamilika, na Uislamu huu kukamilika, na ikawa pia anatupatia neema za Uislamu ili tuzipate neema zile, ili tuwe ni wenye ambao kwamba Uislamu huu tukiufata na kutekeleza zile neema, basi tutafanya nini? Tutakuwa tumeridhiwa na zile radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuufata Uislamu. Ndugu zangu, shukuruni sana kwa kuwa Waislamu. Nimekuwa sehemu ambayo kwamba hakuna Waislamu. Wallahi, ingekuwa unaishi wewe pale na danadana za kuzaliwa Waislamu. Nyumba hii wakina mama ni yenu na mna majukumu. Nyumba hii wakina baba ni yenu, mna majukumu. Nyumba hiyo vijana ni yenu. Nyumba hii inatakikana matunzo na inatakikana kunawiri, na kunawiri kwake ni kusoma Qur'an na watu kuswali kwa wakati. Basi na hivyo msikiti uko hapa, ikiwa imamu unaona ndani ya nyumba hakuna kazi yoyote, ama unaona afadhali leo niende msikitini kaswali ili nisikie hata kama ni maneno mawili matatu ya kunifanya mimi kujua zaidi Uislamu, basi unaruhusiwa kuja katika msikiti na usikilize yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekuneemesha kuyasikiliza. Kuna neno lingine ambao kwamba sisi wazazi ndisi ambao kwamba tunaleta ugumu katika dini ya Kiislamu.
Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-yawma akmaltu, leo nimeitimiza dini. Mtume yuko katika kiwanja cha Arafa anasema leo nimehitimisha dini. Wewe watu ukasema, ukamsikia anasema dini ya Kiislamu si dini, ni dini ya kuungwaungwa, achana naye. Wa atmamtu, anasema pia amezitimisha neema za Uislamu. Ikiwa unamuona mtu anasema kwamba Uislamu hauna lolote la kujivunia, achana naye, kwa maana pia yeye anayekwambia hivyo ana lolote la kujivunia. Ana lipi? Ukija katika Biblia Yesu anakuambia jitieni katika mila yangu. Sasa jiulize, Yesu pia anasema mjifunze katika mila yake. Je, waulize wale ambao kwamba Yesu anasema mjifunze katika hiki kwake yeye, mjiingize katika mila yake. Wale wanaooa kwa Wakristo wamepata wapi mila ya kuoa? Sasa jivunie wewe ambao unaoa na jivunie wewe ambao unaolewa, kwa maana kitabu hiki kina mila yake ambayo kwamba Yesu anasema mje ajivunie, hao watu wajivunie katika mila yake, na wewe jivunie katika mila yako. Allah akakuruhusu uolewe na Allah akakuruhusu uoe. Yule anayeoa ipata wapi mila? Bali anarudi huku huku kwa Uislamu kwamba pia yeye ni Muislamu, lakini anaukataa Uislamu kwa sababu nini? Shida yake. Kwa hivyo kuwa na raha katika Uislamu, hata mtu akakupaka tope vipi ndivyo anakupatia nuru. Ndugu zangu Waislamu, kwa majina kamili naitwa Ustadh Adam, mimi ni mzaliwa wa Kwale, Pwani huko, nimetokezea huko, nimekuja huko. Ni mwenzenu ambao kwamba nitakuwa na nyinyi hapa, lakini elimu bila nyinyi haiwezi kuwa elimu. Ushikamano bila nyinyi hauwezi kuwa ushikamano. Upendo bila nyinyi hauwezi kuwa upendo. Upendo wa nini? Upendo wa kuupenda Uislamu na upendo wa kuwapenda watu wa dini. Hao wote hapa ni walimu, wote mnaowaona kila siku ni walimu, lakini waangalieni walivyokuwa na mapenzi makubwa, waliona wache tutabaruku tumchukue mtu kando hadi na sisi aje kuwaona jamaa zetu wa huku nao wapate kale kadogo ambacho kwamba atakuwa amekuja nayo. Ni upendo wa Uislamu. Uislamu haunyimi, kila Muislamu na Muislamu ni ndugu. Ndio unamuona Ustadi Yusuf na wenzake wameamua wacha tuchote kule kidogo tulete huku, na ikiwa kuna mmoja huku naye atachotwa huku apeleke kule, ili Uislamu uende mbele. Mko tayari kukumbatia Uislamu? Je, na mko tayari pia kuwapenda watu wa dini? Kwa maana dini pia hao hapa mbele si dini, hao wanafanya kazi kubwa, wote hao wanawafuatilia. Hao wengine nawaona leo nikiwa wanawafuatilia kwenye mitandao, lakini Ustadi Yusuf unajuana naye kutoka kitambo sana, kutoka ni imamu kule Runyenjes Embu, lakini ustadi huyu huwa nawaona tu. Ustadi Ramadhan niko naye hata namba yake huwa nampigia, lakini hanijui. Kwa hivi hii ni tunu, ndugu zangu. Tunu hii inataraji matunzo. Tunu hii haina malipo. Malipo yake ni wewe utakapofanya kazi hapa ndani. Mwenyezi Mungu hataki hayo malipo tena, anataka yeye Mwenyezi Mungu, bali unajifanyia wewe mwenyewe. Ukiona uko ndani ni mchafu, basi wewe mama una hima ya kwamba ufagie, kwa maana unajizolea mwenyewe thawabu. Usiseme alileta ustadhi basi kwa ustadhi. Huu ulije mwana Yusuf, bali Yusuf atafuta mtu kufagia. Hizi ndizo thawabu ambazo kwamba zinatakikana wale wa karibu kwanza wazichote, wakando akija na yeye afai kutabaruku ile kidogo kidogo. Ukifagia mchanga mmoja tu, ile kachangarawe pamoja tu, kuna thawabu zaidi ya 1000. Ya ukifagia msikiti mzima kwa siku moja utakuwa kile unachokifanya ndani ya Uislamu ni thawabu. Ukijistiri wewe mama katika Uislamu ni thawabu.
Na mtoto wako pia ukimfundisha kutoka ni mdogo na akikuwa na aliyakuwa anajisitiri, pia ni thawabu. We mama, utakuwa umepata mwamko mpya katika jamii yako, itakuja kuwa katika msingi ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ataupokea. Wafundisheni watoto wenu Qur'ani, wajue Qur'ani. Watoto wenu wahifadhi Qur'ani, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila nyumba ambayo kwamba kutakuwa na kijana amehifadhi Qur'ani, siku ya Kiyama, siku ya hesabu, atapewa fursa awaombee watu 10 katika jamii yake waingie katika pepo bila hesabu. Ni nani ambaye hapa hataki kuingia peponi bila hesabu? Mtoto wako amesimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, anawachagua wale unaowapenda katika familia yako waingie peponi bila hesabu kwa kuhifadhi tu Qur'ani. Na wewe mama, mtoto wako akiwa amehifadhi Qur'ani, basi siku ya Kiyama akiisoma Qur'ani, wazazi wanapandishwa daraja na kuvishwa taji kwa mtoto wao anavyoisoma Qur'ani. Hizi ndizo neema za Uislamu. Kwa hivyo tujivunieni ya kwamba Mungu ametupenda tukiwa kidogo, lakini Mungu anatuona wengi, kama vile vile unavyomuona Mtume wakati ameenda katika vita, wale makafiri walikuwa wengi mno, lakini Mtume alikuwa na jeshi lake dogo, lakini alipopiga goti akamwomba Mwenyezi Mungu aongezewe nguvu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaongeza Isa katika jeshi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndiye anasema ya kwamba siku hiyo ndio alimuona Jibril akishuka kutokamana na umbile lake katika uwanja wa vita. Ni neema ya Uislamu ndugu zangu. Kwa hivyo ukumbatieni Uislamu. Uislamu si jina. Mtapata shida mno ukiwa unajiita Uislamu, lakini Uislamu wenyewe hujui. Ukiulizwa msahafu uko na sura ngapi hujui, na umezaliwa katika Uislamu. Uko na bismillah ngapi hujui, na uko katika Uislamu. Na uangalie katika pia miujiza ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani nzima ina bismillah ina sura 14, lakini bismillah zikawa 13. Jiulize kisa nini? Jiulize kisa nini? 14 sura
Sura 114.
114, lakini zikawa bismillah ngapi? 110 na ngapi? 13. Hii nyingine ikajificha wapi? Mwenyezi Mungu akutaka mpate shida kuitafuta, akaiweka ndani, akasema innahu Suleiman wa innahu, akaiongeza pale bismillahir rahmanir rahim, zikawa zikarudi 114. Huu ni utukufu wa Qur'an. Kwa haya machache sitaki kuwachosha, naurudisha usukani kwa vile nitakuwa ni mgeni wenu hapa. Tutarushiana kidogo kidogo, najua tutafika mbali. Tutafundishana kidogo na kidogo, najua tutaelewana. Na tumuombe Mwenyezi Mungu atuwe ni watu ambao kwamba tutayafahamu haya kidogo na kuyafanyia kazi. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka anta tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Allahumma jammilna bil afiyati wa salama wa ahqiqna bit taqwa wal istiqama wa'idna min mujibati nadama fil hal wal mal wal ma'al.
Amin. Amin. Amin.
Atarasna billah min uduwina wa aduwillah min sa'ati arshillah la hawla wala quwwata illa billah.
Amin. Amin.
Allahumma ya alim bima yanzil ikfina sharra ma yanzil qabla an yanzil hatta la yanzil.
Amin. Amin.
Allahumma ya alim bima yakun ikfina sharra qabla an yakun birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Bifadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Assalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaykum.
Shukran. Naona ni kama kwanza tutapata adhana kulingana na masaa, tupate adhani kwanza iadhiniwe tu, halafu Tutapangilia kama tutachelewesha sala kidogo ama tutasali turudi, itadepend na shule ya mashehe na rai ya mashehe. Na adhani bado, adhani nataka kukabidhi Ustadhi Muhammad. Hapa uko na mengi, lazima pia utatupatia darasa, maana mimi najua watu wangu kabisa na naelewa mahala ambapo tutafaidika zaidi. Na baada ya adhani tutamsikiliza mzee wetu Hassan Kariuki na nasaha yake pia. Kwa hivyo karibu sana.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدت إنك لا تخلف الميعاد.
Shukran jazila. Hiyo ni adhani, nadhani itakuwa ni adhani ya pili hapa. Jana tuliadhini alasiri tulipokuwa hapa, but ni ya kwanza upande wa kufunguliwa msikiti, alhamdulillah. Na mtu akija atafute viti pia. Nyinyi mlioko huko kuna viti pia pande hii, mnaweza chukua viti, kuna viti zingine pande hii, mnaweza kaa pande hii, na kama mko sawa pia ni sawa kabisa, ila tuwapenda wageni wetu wakuwe katika nafasi nzuri kabisa. Kwa hivyo kwa sasa namkabidhi mzee wetu na mwalimu wetu mkuu katika dawa ambaye ni Hassan Kariuki aweze pengine kutupa nasaha na kuongea mawili matatu ambayo yatakayotufaidi sote inshallah.
Naam, shukran mwalimu wetu Mwalimu Yusuf. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutakia rehema na amani zimfikie Habibi Mustafa, nabii wetu mtukufu, mwisho wa anbiya, nabii ambaye ametimilizwa kwa walimwengu wote, si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunashukuru Allah sana kwa sababu ukiangalia katika area hii nimesikia inaitwa Kosovo, ama sio hivyo Yusufu? Nimesikia hii area inaitwa Kosovo, na nimeona kiongozi wa hapa yuko hapa, wanabaraza, hatujuani, nafikiri leo tutajuana, na hii ni neema kubwa hapa. Nuru inaona imeng'ara, na hii ndio uzuri wa Uislamu, na ni vizuri sana Waislamu wawe wanajali watu wa vijiji, wale Waislamu ambao wanakaa mijini. Unakaa wewe unakaa vizuri, unakaa nyumba mzuri, unakula vizuri, lakini inafaa Waislamu tuwe tunaangalia wale wanakaa kwa vijiji, tuwe tunatembea tunaangalia shida gani wako nazo. Angalia sasa msikiti kama huu umesimama hapa na ni kijiji, unafikiri ni Waislamu wangapi wataingia katika hapa kusali na kumwabudu Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo ni kitu muhimu sana. Na hapa ukiangalia wanaishi jamii mbalimbali, Waislamu wako, Wakristo wako, na kuna wengine ambaye hawana dini. Na sisi bwana baraza ambaye ni kiongozi wa hapa, nafikiri duniani hakuna kitabu ambaye kimesifu Wakristo kuliko kitabu cha Waislamu. Katika sura ya 5 katika mujibu wa Qurani, aya 82, Mwenyezi Mungu anasema utawaona walio maadui sana kwa Uislamu ni wale Mayahudi na wale mshirikina ambao hawana kitabu. Kuna watu hawana kitabu duniani, lakini utawaona walio marafiki karibu sana urafiki na Uislamu ni wale wanasema hao ni Wakristo, kwa sababu tunaambiwa watakabali, ukiona haki wanafuata, Na pia katika wao kuna wanavyuoni ambao wanamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni vizuri sana tuko hapa kama majirani na tuko kama mandugu, na nafikiri hata huu baraza nafikiri tukikaa chini huenda ikawa naye tujoin siku moja. Nafikiri namna hiyo. Sasa nimefurahi sana kwa sababu sisi wahubiri, unajua wale watu ambao wanatangaza dini, na hiyo ilikuwa tangu wakati ya manabii, wale watu ambaye walikuwa wanatangaza hii dini kwa watu ambaye si Waislamu, walikuwa na manabii wanaonekana ni duni sana, na kama sisi wahubiri wa mara mingi tunaonekana sisi ni watu duni, lakini wallahi ile kazi tunafanya kazi ambayo alikuwa anafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabii Isa na Ibrahimu na wengine, lakini machoni pa watu wengi wanadharau, hawa hawana kazi ya kufanya, lakini sisi tunafanya kazi alikuwa anafanya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu msikiti umesimamishwa na mmoja wa ndugu yetu Sheikh Yusuf. Hongera sana Sheikh Yusuf, umefanya kazi ya maana sana, na Allah atakulipa, na wale mlishirikiana nao Allah atawalipa. Na hapa amekuja nuru ya Islam. Kwa hivyo hii msikiti tunataka ijae, hii msikiti tunataka ijae. Wale wako hapa lazima mfanye dawa hapa ili msikiti uweze kujaa. Sasa kitu nitataka kuguzia, imamu wetu ameguzia sana kuhusu akina dada, dada zetu ambayo ndio mama zetu, ndio wametuzaa sisi. Hakuna mwanaume amekuja hapa duniani ambaye hana mama hata mmoja. Tumepitia kwa mama. Ndio unaona mama mmepewa daraja kubwa sana na Mwenyezi Mungu. Ukifanya heri kidogo kwa bwana yako, na ufanye na utii, yaani hata unaambiwa hata msikitini, si lazima uende kusali kwa msikiti. Salia tu nyumbani unaandikiwa thawabu kama umeenda msikitini. Angalia vile Mungu nyinyi mko rahisi kuliko hata sisi wanaume. Si wanaume lazima sisi struggle, fanye hivi, fanye hivi. Ili kuingia hiyo jana ni kazi, lakini nyinyi mmerahisishiwa na Mwenyezi Mungu. Natoa kisa kimoja tu cha mama mmoja ambaye ni mama yetu, kwa sababu tunaambiwa wanawake wanne ambao walibashiriwa janna wakiwa hapa duniani. Wa kwanza ni Khadija, mke wa Mtume Khadija radhiallahu anha, mke Wa mama yetu, na ni mama yetu na ni mke wa nabii wetu mtukufu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mke wa kwanza Khadija binti Khuwailid amebashiriwa janna. Fatuma mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabashiriwa jana. Mariam binti Imran aliyemzaa Isa, ambao ndugu zetu wa kibinadamu wanamuita Yesu mwana wa Mariam, na Asia binti Muzahim. Sasa kisa kidogo naguzia kwa kina mama, usikize hiyo kisa kidogo. Huwa alikuwa ni mke, Asia binti Muzahim alikuwa ni mke wa kiongozi ambaye alikuwa ni katili sana katika hii dunia. Na pia alijiita Mungu, alikuwa anaitwa Firauni. Bibi yake alikuwa anaitwa Asia binti Muzahim. Huyu binti Muzahim ndio alimchukua Nabii Musa alayhi salam alipotupwa na mama yake katika mto, ikawa anatembea katika ile mfuko alikuwa amewekwa. Asia ndio alimuona akiwa katika palesi yake, akaona kitu kinakuja, akashuka chini na wafanyikazi wake, wakaenda wakaangalia, akasema ishikwe hiyo kitu, ikatolewa ile, kuangalia wakaona ni mtoto. Na mwaka huo ndio ulikuwa Firauni mwaka wa kuchinja watoto wote ambao ni wanaume. Kuangalia wakaona ni mwanaume. Sasa yeye akasema atolewe. Alipotolewa, alipomfikisha kwa bwana yake Firauni, Firauni akasema lazima atakuwa ni mwenye kuuawa Nabii Musa. Basi Asia akakataa naye akasema, huyu wacha, kwa sababu hatuna mtoto, huyu wacha nimlee kwa machoni mwangu, labda atakuwa mimi nitakuwa nikiona raha nimelea mtoto. Wakamwondoki Nabii Musa alayhi salam, akalelewa katika nyumba ya Firauni. Na huyu Asia amekaa pale kwa dua na Firauni, bwana yake anajiita Mungu na yeye hakuwa anapenda tangu mwanzo. Sasa siku moja katika wasichana wa Firauni, katika mfanyikazi mmoja ambaye alikuwa anawatengeneza nywele, mama mmoja alianza kufanya kazi yake akitengeneza wasichana wa Firauni, akawatengeneza nywele, akasema bismillah. Ule msichana wa Firauni kusikia hivyo akashindwa, huyu unasema ni baba yako ama ni nani? Akasema si baba yako, ni yule Mungu ambaye ameumba baba yako na ameumba kila kitu. Akamuuliza, kwa kumbe baba si baba yako, ni mwingine. Msichana akakimbia kwa Firauni, akamwambia Firauni, unajua nini? Ule mfanyikazi anasema wewe sio Mungu na kuna Mungu mwingine ambaye ndio amekuumba wewe na akaumba wale wengine wote. Firauni akasema aletwe. Alipoletwa yule mama akaulizwa, umesemaje? Nimesema wewe sio Mungu, kuna Mungu ambaye amekuumba wewe na ameumba hii dunia yote na kila kitu. Kwa hivyo sio Mungu. Basi mimi nitakupatia adhabu ambaye haijawahi kuonekana ili uwe ni mfano kwa wengine. Sasa Firauni akasema shimo ichimbwe, shimo ya moto, moto mkubwa sana, iwekwe mafuta na kuni. Na mama alikuwa na watoto wake. Mama akakuwa na wale watoto wake, akawa sasa Firauni akaamrisha mtoto atakuwa akitupwa moja kwa moja katika moto kama mama yake anaangalia. Sasa watoto wa mama wakaanza kutupwa moja moja, yaani ukiingia kwa ile moto yaani wewe ni kukuliwa kwa sababu ni moto iko na mafuta na ni moto mkubwa sana. Lakini yule mama akamwambia Firauni, naomba kitu moja, hata kama unaniua mimi na watoto wangu kwa sababu ya hayo, basi naomba kitu moja, hawa watoto wangu ukishaweka kwa moto wote na tuweke sote, tukishakufa mifupa yetu isanywe yote pamoja, tuzikwe pahali moja. Firauni akamwambia sawa, hiyo nimekubali. Sasa Firauni akaamrisha wale watoto waanze kutupwa moja kwa moja, wakaingizwa katika moto. Kila mtoto anaingizwa katika moto, akabaki sasa mama na mtoto alikuwa amebebwa kwa mgongo. Sasa mama ana sita sita, niingie kwa huu moto nisiingie? Ikabidi Mwenyezi Mungu amzungumzishe ule mtoto alikuwa kwa mgongo, akamwambia ule mtoto, akamwambia mama yake, mama, wewe unapenda maisha hii ya dunia, hapa dunia hakuna kitu, wewe ingia katika moto, tuingie huko, tutapata nyumba kule katika janna, tutapata malezi ya milele. Mama kusikia maneno ya mtoto wake, na inasemekana katika wale watoto waliongea wakiwa watatu, huo ni mtoto mmoja aliongea katika nyumba ya Firauni akiwa mdogo, akaambia mama yake ingia. Sasa mama akaingia huku, akakuwa ni mwenye ukufa, mfupa yake ikasanywa kama vile alivyosema.
Wakawa ni wenye kuzikwa na watoto wake na mifupa yake pamoja. Sasa ule mke wa Firauni ambaye anaitwa Asia binti Muzahim aliona haya mambo, ule mama vile hapo mjasiri, Firauni anatesa, akasema basi siku moja na yeye roho ikamwingia ikamwambia, sasa huyu kama huyu kweli yeye ndio Mungu huyu, basi ni mkatili sana. Akaenda akamwambia Firauni face to face, ni bwana yake huyo, na ndio anatawala, ndio kiongozi, hakuna wa kusema, na tena anasema yeye ndio Mungu. Akamwambia, wewe unajua wewe sio Mungu kabisa, wewe sio Mungu, kuna Mungu ambaye alikuumba wewe na akaumba watu wengine. Firauni akamuuliza, ati unasema mimi sio Mungu? Mimi sio Mungu? Nimesema yeye sio Mungu. Akamwambia, basi nitakutesa mateso sijawahi kutesa watu wengine. Firauni akaamrisha Asia mama yetu binti Muzahim achukuliwe na wafanyikazi akapelekwa jangwani, tena naburutwa, ile kuburutwa siku kubebwa, unaburutwa. Huyo alikuwa ni queen katika nchi ya Misri, mke wa mfalme, akaburutwa akapelekwa katika jangwa. Alipopelekwa katika jangwa, akawa anateswa mateso ya kila aina, mwili wake ukaharibiwa, ukaharibiwa. Sasa kabla hajakata roho, inasemekana Asia aliomba Mwenyezi Mungu kitu moja, aniambia, ye Mola wangu, naomba unijengee nyumba peponi. Mwenyezi Mungu akamfungua Asia, akaonyeshwa katika janna, akaonyeshwa Paris yake katika janna, ni kukata na kata roho, akawa anacheka, anafurahi. Firauni akasema, sasa huyu namna gani huyu? Mimi namtesa bado anacheka cheka hapa. Basi ikawa wakati huo Asia akawa ni mwenye kukata roho, akawa ni mwenye kuondoka duniani. Hawa ni katika wale wamama walikuwa ni wamama wajasiri, walikuwa wanamjua Mwenyezi Mungu na amekaa kwa na Firauni, lakini alikuwa anajua Firauni huyu sio Mungu huyu. Kwa hivyo lazima tushikamane, akina dada zetu, akina mama, tuwe very strong katika imani zetu. Saa hii dunia ya sasa imeharibika dunia. Dunia hii sio ile ilikuwa zamani wakati ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii dunia ni nyingine. Mnaona yale mambo iko, mambo mengine machafu na nini. We mama ndio unakuwa na mtoto saa yote, labda mzee ametoka ameenda kazini, wewe ndio uko na masaa mingi uko na mtoto. Jaribuni sana sana mfundishe watoto maadili ambaye wanafaa waishi nayo. Otherwise tusipowaacha namna hii watoto, jamii yetu itaangamia. Kwa hivyo nafikiri nitakwamia hapo, na leo ni siku rasmi, msikiti ndio hii tumekuja kuifungua, na inshallah kwa uwezo wa Allah, mimi najua msikiti utajaa, hautakaa sana, utajaa na watu tutakuwa tunakuja hapa, hata tunakuja Ijumaa, jaribu sana tuwe tunakuja hapa, na pia dawa inatakana ifanyike hapa zaidi, na kuwe na ushirikiano mzuri katikati ya sisi Waislamu wa hapa na viongozi wa hapa. Nafikiri tumeambiwa hapa chifu yuko, baraza iko hapa, OCS iko hapa. Kama mkiona matatizo yoyote mnaisolve, tunaisolve kama watu wa mtaa. Hatungetaka kuwe na maneno. Kwa hivyo tunataka watu wote tuishi kama mandugu vile tulikuwa tunaishi zamani, na tupendane. Na mimi najua tukipendana, upendo ni nguvu. Nchi yetu ni nchi ya amani. Nchi yetu tumeishi Wakristo na Waislamu miaka mingi, hatupigani sisi, tunakaa kama mandugu and brothers katika nchi yetu. Kwa hivyo nafikiri mwenyekiti, nimeshukuru sana kwa kunipatia fursa hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru sana mzee wangu na shekhe wangu Kariuki. Mwenyezi Mungu azidi kukupa umri, tuzidi kukuona. Na kama tulivyosema, msikiti tumejenga kwa ajili ya ibada, sio pale Kosovo kuna msikiti smart. Msikiti yetu ni smart na uswali smart. Msikiti kuwa smart haisaidii. Kinachosaidia ni ile ibada yako, kutekeleza ibada, kuhakikisha kwamba unasali, hilo ndilo la muhimu. Na kama alivyosema ustadhi, lazima tufanye bidii, tutafute elimu kwa hawa walimu wetu ama kwa imamu. Na nadhani pia hapa naona uwepo wa Pia wengine ambao sio Waislamu, na sijui pengine kabla niendelee zaidi, pengine kuna mtu anaweza kuwa anataka kuwa Muislamu, kunaye angependa ambaye yuko katika maeneo haya ambaye hajasilimu lakini angependa kuwa Muislamu, kunaye? Yupo? Haujasilimu? Karibu sana, kuja hapa mbele kidogo. Takbir! Takbir! Utarudia maneno haya nyuma yangu. Sema bismi, bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Bismi, Bismi Lai Rahman Rahim As Adu An La Ilaha Illa Allah Was Adu Ana Muhammad Rasul Lai.
Utarudia kwa Kiswahili. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Takbir! Takbir! Pengine wakati uliamua kuwa Muislamu ulikuwa umepanga jina ungependa kuitwa katika Uislamu. Yako majina mengi tu.
Ali.
Eh?
Ali.
Ali. Takbir! Na jina la nyumbani unaitwa nani? Mzee amefurahi, huyu mzee anaitwa Mzee Ali, lakini tunamuita Mzee Marema, ndio jina kubwa kabisa.
Mainge. Nyumbani ni Mainge.
Maike. Kwa hivyo Maike unaitwa Ali Maike. Karibu sana ustadh, mgeni huyu pia. So kutoka sasa wewe ni Muislamu. Kanzu utapata, tutakuletea kofia na kila kitu. Kuna mwingine kunaye ambaye angependa kuwa Muislamu ambaye hajasilimu? Naona dada hapa. Takbir! Tukimaliza hapa tunasali, baada ya sala ndio tutaweza kuja kupata lunch na kumalizia wengine. Na ndani kwa hili namkabidhi kijana wangu huyu, ni matata sana, hapendi kuniona, anaitwa Muhammad Yalit, aweze kuchukua hizi thawabu za kusilimisha dada.
Dada yangu, nyosha kidole hivi. Hii ni kuashiria Mungu ni mmoja. Sawa eh? Alafu na kusilimu ni kupenda kwako, sio kulazimishwa. Sawa? Umeona? Na kina dada wa kisilimu ni mzuri, mwambie na mzee pia asilimu, au sio? Kama una mzee Yusuf ako hapa. Aya, sema bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Sema nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo nasema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja.
Na nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kusema kwa mwili Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad si Mungu wala si mwana wa Mungu, na Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Muhammad si Mungu wala si mwana wa Mungu, na Yesu si Mungu na wala si Mungu.
Wote ni mitume wa Mungu, mitume wa Mungu.
Wote ni mitume wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Unataka jina gani katika majina mazuri ya Kiislamu?
Jasmine.
Jasmine. Jasmine ni majina mazuri ya Kiislamu. Karibu katika Uislamu, sawa?
Asante.
Hebu wale wote ambao wameingia katika Uislamu tangu ujenzi huu tunauanza wainue mkono, ambao wote wameingia katika Uislamu walikuwa zaidi ya watu 50. Wasimame tu, hebu pale ulipo tusimama. Kama wewe umesilimu, tuwaone tu kwenye kamera kidogo.
Watu waweze kuona. Kama ulisilimu ukapiga shahada hapa, siku ile tulikuwa hapa mkipiga shahada wote, wako wapi wale wengine? Tuwaone. Kama hujasimama simama. Kuna wengine naona pale nyuma na wanaogopa kusimama. Unaogopa nini? Simama. Nawaona kabisa. Simameni. Si unaona mimi naona, alafu nyuma nakaa kaa chini. Wengine wamejificha huko nyuma. Wote hawa ni watu ambao wameingia katika Uislamu. Utakuwa na madada zako hao, si unaona? Watakusaidia, watakuelekeza namna ya kuswali. Imamu yuko hapa hapa, atakuwa anawafundisha kila siku, hata dakika 30 ama 1 hour atawapangia kina mama na kina dada na kina baba, mtakuwa mnapangiwa wanaume na wanawake kando kando, mtafundishwa kila siku. Ni muhimu sana, soma dini yako, jifundishe. Na kama kuna mtu anataka kuwa Muislamu akaribie, usikuje kusilimu tu kwa sababu mchele imekaribia. Hapana, hii hata kama wewe si Muislamu utakula tu. Hata kama wewe si Muislamu, chakula tunapeana. Sio lazima usilimu ndio ukule chakula. Njoo tu kama unataka kusilimu. Kama unasema bwana, mimi ni njaa nataka kula chakula, wale wanaume huko kando, wanaume tunajuana, hata sisi tukiendanga tukiona Wakristo wanapika tunakaribia tunakula. Msiogope, tukaribie tupike chakula pamoja, alafu mnaingia katika shughuli. Uislamu ni upendo, na hizi chakula ni mara Mungu ametupatia, tunakula wote, hakuna mtu atazikwa nao, au sio? Hii mchele si hata ndege ilishindwa kwa shamba, ilishkula ikachoka. Sisi wanadamu tukaletewa, hata sisi hatuwezi maliza, tutaacha hapa, wengine watakula. Kwa hivyo nyinyi karibieni, tupige mpunga pamoja. Kina Raza na waona pale, karibieni, mpunga uko hapa, tupige wote alafu tuondoke. Kama unasemaje Yusuf?
Haya, tunashukuru sana, karibu sana dada. Sijui kama kuna mwingine, kunaye anataka kusilimu mwingine. Alafu katika taratibu yangu ya leo ni kwamba tutasali alafu ndio turudi tukule, ndio tukimalizana na maneno mengine. Lakini kabla ya sala, napenda Ustadhi Saidi pia azungumze mawili tuweze. Ako sawa. Ustadhi Saidi anasema ako sawa, hana maneno. Kwa hivyo wale ambao hawawezi kusali, kina mama tunajua kuna wengine ambao kuna wakati hawezi sali, watatulia tu hapa hapa. Wanaume hakuna siwezi sali. Utatuambia hivi kwa nini huwezi sali mwanaume? Tutawaze na pia wacha tumpatie nafasi mzee Mareba. Nimemtaja sana jina kubwa, alafu na mnalijua Mareba lenyewe, unajua Mareba ni sehemu kubwa. Azungumze dakika kama 5 hivi, alafu baadaye tutachukua udhu tusali. Baada ya sala tuje tupige upunga, tukimalizaga mengine. Msikiti tunafungua leo rasmi, lakini niliandika kufungua tangu tarehe 1 mwezi wa 9, lakini ikawa kulikuwa na msukosuko mdogo kidogo, lakini alhamdulillah tumeweza kufaulu. Na so mzee Ali atazungumza, na baada ya kuzungumza tutaenda kule tutaswali, tukirudi pia tutampa nafasi. Nilikuwa nimesahau uwepo wa ex-pastor Muhammad Waziri, yuko katika hiki kikao. Nilikuwa nishamsahau lakini nimemwona kwa mbali. So karibu sana mzee Ali.
Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zifikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametukutanisha sehemu kama hapa. Hawa watu wote kila mmoja ametoka kwake na hakuna mtu alikuwa anajua mwingine. Pengine Yusufu na Yarid walikuwa wanajuana, lakini wengine wote wako hapa nyuma, kila mmoja ametoka kwake, na tumeletwa hapa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kufungua hii nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tuwafanyie dua wale viumbe wa Allah walichangia hii nyumba, kila mmoja akajinyima akatoa mali yake akaweka kwa hii nyumba. Allah subhanahu wa ta'ala ampatie thawabu yake hapa duniani na siku ya akhira Allah subhanahu wa ta'ala amkabidhi kitabu chake kwa mkono wa kulia.
Amin. Amin.
Na sisi Waislamu tuliobaki Ni jukumu letu kutunza hii nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni vizuri wewe Muislamu usiwe Muislamu wa jina, wewe uwe Muislamu wa kweli, Muislamu ambaye anajua dini yake, Muislamu ambaye hawezi akachalejiwa na asiyekuwa Muislamu, Muislamu ambaye anajua dini yake. Kwa hivyo ndugu zanguni, yangu mimi ni hayo machache. Na wewe Muislamu mahali popote ulipo, ujue wewe ni dai. Kama unajua aya moja, umfikishie jirani yako. Uko na majirani yako, kina Kamau, kina Njuguna, kina Pita, kina Wairimu ambao si Waislamu, na ni jukumu lako wewe Muislamu kumfikishia, kumwambia Uislamu ndio dini yako, kitabu cha Qur'ani ndio kitabu chako, Mtume Muhammad ndio mtume wako, Allah ndio Mungu wako, na Uislamu ndio dini yako. Fikisha hayo machache tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia hapa duniani uishi maisha mazuri, na siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupatia janna yake. Janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ghali, haiwezi nunuliwa na pesa. Inanunuliwa na amali njema. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuwe watu ambao wanajali wanadamu wenzao, majirani zetu, tuwaheshimu majirani zetu kwa sababu ya imani yao, na tuwakaribishe katika Uislamu. Yangu ni hawa machache. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nilikuwa nasikia ustadh akisema baada ya Mzee Ali watu wanatawadha wanaingia msikitini. Kwa hivyo karibuni msikitini.
Kabisa. Kwa hivyo leo sala ya kwanza ya jamaa inaswaliwa hapa saa hii. Kwa hivyo wanaume tuingie msikitini, wanawake kama uko na nafasi ya kusali utaswalia huko juu. Wanaume ni hapa tu mwanzo tu, kuna sehemu ya kuchukua udhu, tuchukue udhu tusali, alafu turudi hapa tuongee mawili matatu, tumalize hii shughuli. Kwa sasa hiki kikao inatakana wale wanawake tu, kama mwanaume hapa usibaki msikitini ndani. Hapa mwanaume ambaye atabaki tu ni baraza, ndiye chairman wetu hapa ambaye ameshikilia nafasi ya chief na sub chief. Yeye ametumwa ni serikali tosha katika maeneo haya. Kwa hivyo tuingie msikitini, tusali sala ya jamaa.